Habari, salamu ya amani iwe kwetu sote. Mimi ni Master Koja, na kusudia kufungua programu mpya katika channel yetu ya Master Mfaume, na lengo kuu ni kutoa taaluma ama elimu, wanasema in details, kwa taarifa sahihi. Kwa hiyo tunaomba watu wawe makini katika channel yetu na wasisahau kusubscribe kwa yote yale ambayo watakuwa wameweza kuona yamewavutia na kuweza kuwapa habari watu wengine wakahudhuria katika darasa hili. Ni darasa nawakaribisha sana, msichoke kufuatilia kwa sababu tunataka kutoa elimu kwa mapana. Tunaingia uvunguni tunasema, au tunafungua hazina ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa wakufunzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda in details katika taaluma yetu. Sasa leo tutatazama somo la self defense. Self defense tutalianza kutazama kilugha, upande wa lugha kwanza linakaaje, kisha tutakuja kuangalia wakati wa utendaji unakuwaje. Kilugha tunapata maneno mawili, tunapata neno self na neno defense. Tukizungumzia neno self, moja kwa moja tunakwenda katika swala letu creation, uumbaji. Uumbaji unagusa vitu vingi. Kuna vitu tunasema living things na non living things, kwamba vitu vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Ukitaja hapo unagusa kitu kinaitwa mazingira, environment. Kwa tunaanza kuona in details neno self defense ni pana, ni maisha kabisa unazungumzia. Kwa tutagusa hadi vitu vingine ambavyo watu hawajaweza kufikiria kwamba hii ni self defense. Kwa hiyo in details tutapata faida sana. Kaa na kalamu na karatasi na daftari, hudhuria katika vipindi vyetu vyote, tuende sambamba. Tunaenda kutazama upande wa pili, neno defense. Neno defense meaning ni action, kwa maana ya vitendo, namna gani mtu anakuwa amereact. Kwa tunaweza kuona kwamba tunaanza kunufaika na kipindi husika. Tunaomba tuwe sambamba na tuwe makini katika kujifunza. Tukitazama upande wa wasema wa self means creation. Kuna creation tunaanza kuzungumzia vipi tunaweza tukarelate moja kwa moja na kitu kinaitwa action ama upande wa neno defense. Tunakuja kuona kwamba tuna kitu tunasema big star. Big star ni ramani ambayo inaunganisha pembe tatu mbili, lakini kuna pembe moja itakufa na zitabaki kuwa tano. Lakini ndani yake hapo tutazidi kuona ndani ya pembe tatu kuna siri gani. Hizi ni elimu, kwa hiyo tunakusudia mtu awe makini aweze kunufaika. Ndani ya pembe tatu maana yake tunazungumzia ni levels, levels fulani, yani kuna hatua fulani zinapita au kuna kitu kinaanza kinazunguka hapa kinakuja kukutana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kuna kitu kinaitwa mind state and body state and soul state, kwamba kwa namna gani tunasema kuna mind power, body power and soul power tunapotaka kuzungumzia ulimwengu huu wa self defense kiujumla. Na ndani yake tutakuja kuona asili ya kitu kinaitwa martial art. Martial art nasema ni sanaa ya kivita, sanaa ya kivita. Sasa in good way tunaweza kusema hivi, mwanadamu katika asili yake tu mwanadamu anaishi kitu kinaitwa self defense. Ana self defense mechanism automatically kutokana na kitu kinaitwa creation. Anapambana na vitu katika hali fulani bila mwenyewe kujijua kama anafanya self defense. Kwa hiyo utaanza kuona namna ya kutafsiri neno self defense linaanzia mbali sana, na sivyo kama mtu anafikiria ni kurusha ngumi, kurusha teke, kujitoa katika mikono ya mtu mbaya. Basi hapo tunaanza kuona changamoto ya kuelewa vitu. Kwa tukiangalia kwenye big star, ramani yetu inatueleza kwamba upande mmoja ni creation na upande wa pili ni actions. Unaona, katika msingi kuweza kuelewa neno self defense. Lakini katika soul power maana yake tunakuwa tuna willing power. Willing power. Na huko ndiko tunaweza kupata vitu vingine tena viwili. Kuna kitu kinaitwa protection and security. Lakini pia ni vitu ambavyo mtu anaweza akatafsiri kwa lugha moja au kimoja kikabeba mwenzie. Anasema security and protection au protection and security, lakini kimojawapo kinaingia kwa mwenzie. Kwa mwanzo wa kutambua maneno kwanza ndio mwanzo wa kuelewa vitu vingine vinavyokuwa. Tunaweza kuona faida ya kuweza kukaa darasani. Hili ni darasa huru, mtu yote anapaswa kulishiriki na tunakaribisha sana. Msichoke na muendelee kuwa pamoja na sisi kwa muda ule ambao tutakuwa tumetenga kwa ajili ya kutoa faida kwa wengine. Tukienda mbele tunakuja kukuta kitu tukizungumzia kwamba kuna levels of state. Nikataja hatua tatu za namna ambavyo katika ile tunasema three angles katika triangle, namna gani mtu anaweza kawa ameweza kuelewa nini self defense. Nasema mind state ni kitu kinaitwa processing.
Processing ni hali ya kutokufikia kufanya jambo, ni hali ya kuanza kufanya jambo. Maanake kuna mchakato unaanza mpaka kufikia kufanya jambo. Tunaanza kuona kama ni mstari tunachora, basi tunaanza kwenye mind state, naanza kufanya jambo, basi kuna hatua za kufuata. Tunaanza kuona darasa letu namna gani litazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tutengeneze hamu kubwa ya kujifunza. Maanake kwenye mind state tunakuta kitu kinaitwa processing, mchakato ndani ya akili ya mwanadamu. Tunakwenda hatua ya pili, tunakuta kuna sema kuna body state. Hatua nyingine tena ya kimwili tunaona kuna kitu kinaitwa reaction. Namna gani mwili unakwenda kureact na mazingira husika. Kwa akili imetambua mwili unahitaji kureact, kwa hiyo mwili unataka kufuata maamuzi ya akili. Lakini wakati huo kuna kitu tunaita soul state. Soul state tulisema ni willing power, utayari wa kufanya kitu. Akili imetambua mwili unataka kufanya kitu. Sasa je, mwili unakwenda kufanya kitu, je, imeridhiwa kwamba nina hakika na ninachokifanya, nimeshaangalia impact, matokeo ya kile kitu nini kitakuwa. Kwa unaanza kuona maisha ya mwanadamu kiasili katika kuumbwa kwake tu mwanadamu yupo kwenye self defense. Kwa mfano, una processing ambayo inafanyika kila siku, kupumua, breathe in and breathe out. That's ukipumua kwenda ndani, kwa maana kuvuta pumzi ndani, usipotoa maana yake utaanza kusuffocate vile vile kwa kujiona kwamba uhai unaenda kukatika. Kwa unaanza kufanya processing za kufanyeje, za kuwa katika hali ya self defense, maana yake unahitaji tena pumzi itoke nje. Kwa ile hatua inayoenda kufanyika pale, basi tayari ile ni self defense. Unahitaji kula mwanadamu kwa sababu una swala la kuishi, uko hai. Kwa kiwango cha kujikuta una njaa, na unapojua kwamba mtu una njaa, umetambua na njaa, njaa solution yake ni kula. Kwa kitendo cha kwanza kupangilia utaratibu wa kula, hiyo ni nini? Ni self defense, sababu utagusa sehemu zote tatu, au kwenye triangle utasafiri ni maeneo yote matatu. Tunaona unaanza kuona secret code ya mambo mbalimbali. Kwa neno self defense ni pana, haliishii hapo. Kwa hiyo falsafa nyingi katika maisha ya watu wa martial art, basi neno self defense linasimama mbele yao kuwaongozea katika mambo yao. Kwa hiyo naweza kusema usichoke, usikate tamaa, ndio kwanza tunaanza na kipindi ni kipya na kipindi endelevu kitadumu. Kwa hiyo naomba tufuatane hatua kwa hatua. Nasogea tena mbele kwa kuangalia kuna kitu nasema kuna 3 zones. Zones maana yake tunachora duara, lakini ndani ya duara kuna maduara mengine matatu na kuna point katikati. Maana yake ni target on. Target on maana yake nini? Katika zile hatua tatu tulizosema kuna juu na chini, maana yake kuna kitu na introduce kwa wengine wasiweza kuelewa. Kuna yin and yang, kwamba kuna mzani, kuna kitu kinaitwa balance levels, vitu lazima viwe na mzani. Kwa mfano katika duara la kwanza litakalokuwa kubwa litazungumzia kitu kinaitwa harmony, sawa? Na duara la pili litazungumzia kitu kinaitwa love, na duara la tatu litazungumzia kitu kinaitwa peace, lakini katikati kuna point. Point hii inahusu nini? Point hii inahusu kitu kinaitwa danger, danger zone au danger point, kuweza kung'amua tatizo jinsi lilivyo au kitu kinachoweza kuleta madhara kwa maana ya kuchukua tahadhari. Lakini tunaenda sehemu ya pili, tunasema kuna violence, kwa maana ya changamoto, migogoro. Kuna kitu kinaitwa anger kwa maana mtu anapofikiwa na jazba, kwa maana ya hasira, na yenyewe ni hatua nyingine pia ya kuweza kuinukuu au kuichukua. Lakini pia kuna kitu kinaitwa arrogance, majivuno. Ile hali ya kujivuna ni kitu cha aina gani? Sasa hapa tukiingiza katika mfumo wa mzani kwa maana ya yin yang, watu wengi wameweza kuzoea kuona lile duara lenye alama mbili ambalo lina falsafa ya Chinese philosophy in martial arts, wanazungumzia kwamba ule ni mzani unaopima mambo katika sura mbili. Hakuna jambo linalosimama katika upande mmoja. La jambo lolote lazima liwe na hatua mbili au linatazamwa katika engo mbili. Kwa ningependa kuwaambia ndugu watakaofuatilia kipindi hiki watanufaika na mambo mengi, wataanza kujua vitu kwa mapana, hatua kwa hatua, na kujikuta siku moja ni watu wenye kujua katika uelewa mzuri kabisa unaopendeza na kuweza mtu kusema ninafahamu kitu fulani, kwa sababu atakuwa anakifahamu in details.